Baba hujamalizia.
Hiyo Serikali ya H-Baba hujagusia.
Hayupo kwenye list.
Kama alivyosema mwanzo kwamba mimi sihusiki na selection ya kumchagua msanii yoyote awepo, hilo ni jukumu la management.
Basi tunaomba upe chopa.
Na unataka nijibu au uzungumze kwanza, ukimaliza ndo nijibu? Ah, sawa. Sasa kupa mic pia ujibu wewe pia. Okay, that's an sorry. Management inakuwa na utaratibu wake. Kama alivyosema, list ya wasanii ni ndefu sana. Na wasanii ni wengi ambao hatuja announce na management wana taratibu za ku announce. Kwa hiyo najua ni kati ya wasanii ambao mnatamani wawepo katika tamasha, lakini pia wasanii ni wengi watakuwepo. So ukisema mtu fulani mbona yupo, labda kama unabagua, sawa. Wewe umesema hapo H-Baba yupo, vipi Bob Junior, vipi moja mtaja. Wasanii wapo wengi. Ma legend ambao wameanza kuimba, mbona hujawataja kina Q Chillah, kina Dully Sykes, mbona hujawataja kina TID? Kwa hiyo unatengeneza ubaguzi. Hii ni listi ya kwanza, malisti yapo mengi yatafuata. Kila mimi kama nilivyokuambia mwanzo, nilikuwa natamani kila Mtanzania yoyote ambaye amefanya mimi nikawa Harmonize awepo kwenye event, kwa sababu naamini najisikia faraja ya kufanya tamasha moja na wasanii wote ambao huenda mimi ni wameni inspire, wengine ambao nimewa inspire, haijalishi kuwa ni mkubwa au ni mdogo. Kwa hiyo tupe muda, tuvutie subira, kila kitu kitakuwa sawa. Tambua wasanii unawataja wanapokuja pale, kuna mpunga pia anatakiwa utoke. Ndio maana hapa mwanzo tumerudia sana sponsor, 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 sio kama unanielewa, ili mradi tuweze kuwezeshana, kila mtu afike pale akiwa amependeza, celebrate, labda mfukoni na chochote, ndio maisha yaende. Kwa hiyo tupe muda.
Swali la mwisho la okay, sawa. Tumeona hii ni Afro East ya.
Oh, samani sikujibu swali lako pale. Kenya ni nyumbani, lakini jibu lako linaendana sana na jibu ambalo nimetoka kulitoa hapa. Listi bado zipo nyingi. Kwa sasa hivi tumeanza na Otile Brown kwa sababu nadhani nilizungumza na Otile tukiwa tuna shoot video, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi, lakini mimi nilimwambia bana, nataka uje kwenye event yangu and all that, so ikawa ni rahisi, lakini management pia wanafanya confirmation ili isije ikajitokeza tena misunderstanding kama ambazo zilijitokeza. Australia, and of course alikuja hapa, lakini pia akarudi Australia, so of course anaendelea kunifanyia kila sehemu ambapo unaona kwamba pataniletea mkate, pataniletea tonge, ku work on it. Nikirudi kwenye swala la Mjerumani, Mjerumani ni mtoto wa kike, amefanya kazi sana kwa muda mwingi sana. She need a time kama mwanamke, unajua, kwa sababu no matter kiasi gani unafanya kazi, unatafuta maisha, lakini swali zuri, swala la kwamba tunalikuzaje tamasha, kiukweli kama nilivyoanza kwa kusema kwamba huwa tunafanyaga vitu vidogo tunavileta kwenu waandishi wa habari, lakini mnavipa nguvu, mnavikuza, vinakuwa vitu vikubwa, vinawafikia tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti tofauti. Sisi hatuna ujanja wote wa kulifanya tamasha liwe kubwa. TV zetu ni nyinyi, radio zetu ni nyinyi, watu wetu ni nyinyi, mashabiki zetu ni nyinyi. So ndio maana huwa tunapokuwa na kila kitu basi tunawaita, tunawaambia tuna 1 2 3 4 5 6 7, ili waandishi wa habari muweze kutusaidia kulifanya liwe kubwa.